Hivi shoga yangu, ulienda kwa Diki?
Na pia ushaanza kufua sufuri sasa hivi. Shughuli yangu nilienda. Ila unikuta udugu wangu.
Yapi?
Sina hata hamu. Nimekaa pamoja na mpenzi wangu kama unavyojua na kujiachia kwa mpenzi wangu. Maana nikasikia mlango kimefunguliwa udugu wangu. Ile kuangalia limeingia bonge la mshangazi. Maana tena sio binti yule mshangazi. Kwanza najiamini shuga yangu. Yaani pia kwamba nini ni kwake. Kapale Diki unani? Simuelewa. Diki kimya. Nani huyo? Kama unavyojua shughuli ninavyo nilivyo na majibu ya shombo lakini siuzi samaki. Na mimi nikamuuliza. Unaona mwenza una mimi nani wewe nani? Ah, sijibu usichana nikamwambia wewe nakujibu hivyo kwani unasemaje? He? Dada. Asita kunurukia mimi shuga yangu. Akataka kuharibu reception yangu. Shuga yangu mwanamke mapokezi. Anataka kukimbia kwenye uso wangu akasema sio kweli. Nikaona bota ni mchoropo nikachopoka nikaondoka.
Wewe naye shoga yangu. Sasa umekimbiaje? Wewe ulishindwa kunipigia simu nije tumchangie. Shoga yangu ningekuja muda huo huo. Mimi mbele ya ugomvi muda huo ningetia timu.
Shoga yangu.
Wewe naye huruma zako zimezidi.
Wewe ule pale kaa nyota. Uje. Alafu pia kingine. Mimi tu pesa sikutaka tamasha. Ile ningekuwa nataka tamasha. Simu hiyo moja tu babangu teka shaja na polisi pale shaja na polisi nyumba nzima. Sema nikaona ya nini?
Shoga yangu naye una huruma.
Ndio hivyo shoga yangu alionikuta.
Okay, wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Ndio.
Okay, mimi ni mgeni. Naitwa Sam.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji marafiki na mimi by the way nimetokea kuvutiwa na wewe, so kama utojali labda tunaweza tukawa pamoja.
Kwa pamoja kivipi?
Marafiki.
Au marafiki.
Yani kama utojali tunaweza tukabadilishana namba za simu labda.
Sawa.
Okay. Unaitwa nani?
Maya.
Mambo zenu?
Poa, mzima.
Ah, mimi mzima, sijui nyinyi.
Safi, upo?
Ah, nipo. Sema mmependeza.
Asante.
Mnaenda wapi tena huku?
Naenda hapo juu kunyosha miguu.
Yaani nyinyi mkiona mnaenda sehemu, ujue kuna jambo hivyo.
Aka tunaenda tu hapo mara moja, kwa sababu tunaenda tunarudi chapu tu kwetu.
Ah, mnaenda kunyosha nyosha miguu. Sawa, mwenyewe alikuwa anaelekea zangu hivi, nimefurahi kuwaona.
Ehe, nimekumbuka.
Nini tena?
Kwa vile nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Hivi kwani wewe hapa mtaani hapa ni wakaka wa rika lako.
Eh.
Na waona ni machepele kuhusu masuala ya chumba. Mama, saluti zao tatu. Wako vizuri. Lakini wewe mwenzangu sisikii skendo yoyote. Vipi? Mbona tukuelewi?
Sasa unielewi kivipi?
Sija kuona sasa hata na mwanamke kichochoroni.
Usijali kuhusu hilo, sawa? Yaani sasa ninachotaka kukuhakikishia sasa kwamba mimi niko vizuri, sawa? Ila sasa mimi mambo yangu huwaga sifanyagi huku. Alafu sifanyagi kwa kuonekana ni niwaonyeshe watu. Sawa, mimi mambo yangu nafanya huko. Alafu kimya kimya.
Nyeku.
Ehe, nini?
Baba. Tusikia hata tetesi aina yoyote hapa mtaani kwamba na wewe una mchumba ama una mtu upo naye vipi baba?
Tena nakwambiaje Mama Lei, mimi niko vizuri na wanyosha huko nje huko, yani niko vizuri kweli kweli. Tena kama mchezo naweza haswa tena nginja nginja. Sema mimi sipendi tu mambo yangu kuonesha onyesha.
Kweli Nyaku?
Ah, kweli nakupanga kweli, serious kabisa.
Tuambizane baba.
Napiga pande zote tena. Nakwambia kabisa.
We.
Niko vizuri.
Wacha kabisa.
Kabisa.
Au ndo jogoti na pande mtungi.
Ah, sasa Mama Lei huko nakwenda sio. Sawa eh? Hivyo unanitusi kusema ukweli yani. Mimi niko vizuri tu.
Sijakutusi Nyeku, ila mimi nakwambia. Basi sikia chochote ndugu yangu, wewe upo handsome boy, sharobaro, yani bonge la HD, lakini Au ndo handsome boy wa nje ndugu yangu?
Tuambie ukweli bwana, we vipi? Mbona unakuwa hivyo?
Sasa mimi niko vizuri, Mama Lei narudia tena. Mimi niko vizuri unavyoniona. Mwanaume kamili tena alijali. Ila sasa mambo yangu usifanyage huku. Mimi huku sina mwanamke. Wanawake zangu wapo huku nje. Ila kusikuwa na sasa na mimi kwamba labda michezo siwezi, labda mimi shoga, hapana. Mimi niko vizuri tena nasimama si mchezo. Oya mwanangu Chenga, huwezi amini. Yaani jamaa amefariki siku ya kupokea mshahara. Amefanya kazi tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, 10, 20, 30 tarehe. Yaani tarehe 30 ndo anatakiwa apokee mshahara. Sasa amekufa kabla hajapokea huo mshahara wenyewe. Sasa mbona unacheka?
Ila mimi navyoona katika mafikirio yangu mimi bado sijaelewa. Yaani unajua sometime moja unajua kuna watu sio bure. Yaani marehemu akili yana wewe Toledo.
Ana akili timamu, kwani asiwe na akili sasa?
Haiwezekani mtu ufanye kazi tarehe 1 hadi tarehe 28 huko. Tarehe 30 bado siku mbili eti tarehe 29 unakufa. Sasa unakuwa una akili, unavumilia vumilia kidogo upate hela kwanza, mshahara ndo ufe.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Chenga. Unajua Mwenyezi Mungu anapoamua kukuchukua haijalishi dakika, sekunde wala saa, muda wowote anavyotaka kufanya kazi yake kukuchukua, anakuchukua. Kwa hiyo jamaa alifariki tarehe ngapi? 30, siku ya kupokea mshahara. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu akamchukua ndugu yangu.
Ila kweli sasa angevumilia kidogo upate hela kwanza, mshahara ndo ufe.
Kwa hiyo nataka kuniambia angekufuata kesho yake, si
Yaani angechukua mshahara hata atumie hata buku hata 500 tu ndio afe. Akili wana huyo.
Sio akili yana mwanangu. Yaani ukisema hivyo unamkufuru Mwenyezi Mungu. Na unajua kabisa kazi ya Mungu waga siku zote haina makosa. Sawa? Mungu ametoa, Mungu ametoa.
Sasa kwa nini asingedai hela yake kabisa kama anajua anakufa? Asingedai hela yake kabisa.
Mambo.
Salama.
Mambo.
Poa. Mzima?
Mzima, si nyie.
Tujambo, karibu.
Asante, haya napita.
Oya, umemwona dogo janja?
Shona Shona vipi?
Sekunde. Mimi nakuja sasa hivi hapo. Sawa mwanangu?
Ah, basi.
Barida. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Mzima sio.
Mambo mengine vipi?
Kama kawa.
Ah, umependeza.
Kawaida yangu.
Sawa. Kwa hiyo huko unaenda wapi?
Jamani, si nimekupisha pale, nimetoka hivi naelekea hivi dukani.
Kumbe ndio umetoka huko unaenda huko. Nishajisahau mwezio. Sema nini? Kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Wewe tena kitu gani?
Hamna, kuna kitu nataka nikwambie. Kwani vibaya kukwambia jambo?
Sio vibaya, niambie.
Sawa, ila kabla sijakwambia naomba uniahidi kitu kimoja.
Kuahidi tena?
Eh, ndio. Utanikubalia nikikwambia?
Eh, nitakukubalia, niambie.
Kweli?
Na ndio, ongea na kusikiliza.
Sawa.
Mbona hivyo sasa?
Eh? Nini?
Mbona hivyo sasa ngata ngata kucha?
Ah, wewe ning'ate kucha, sisi ng'ati kucha bwana. Hamna, mapozi tu haya ya kawaida. Sasa kwani huko unaenda?
Jamani. Nimekwambia na hivi naelekea dukani.
Ah, unaenda dukani? Ndiko nishasahau, kumbe unaenda dukani. Sawa, sasa ila kukwambia mimi naona aibu sasa hivi mchana. Basi baadaye baadaye ili kiingia giza giza ndo nitakutafuta nikwambie.
Makubwa, yani dunia ndo kwanza naona mwanamume wa kwanza anasikia aibu kwa mwanamke.
Hamna, wapo mimi mwenyewe ila
Wapo ndio, lakini ndo kwanza nakuona wewe.
Ila likiingia giza giza kidogo nitakuwa na nani nitakwambia. Baadaye tunaweza kuonana.
Hapo muona kuna mtu anaopita, usiniambie hapa tumalizane mpaka jioni kwa unasubiri nini? Usiniambie hapa kuna mtu anaopita hapa au?
Hamna.
Makubwa. Ayo baadaye saa ngapi?
Saa moja moja, saa 2 hivi.
Mimi muda wote niko free, lakini kama unaletea ujinga wako sipendi.
Aku sikwambie ujinga mimi. Sikwambie ujinga wewe, mimi nakwambia kitu kilichonyoka, ni jambo zuri kabisa.
Aya poa.
Sawa, haina shida.
Wewe basi niwe dukani.
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Naondoka ndio nakaa nafanya nini? Simkata kuniambia wewe.
Sawa basi nitakutafuta.
Haya poa.
Haya poa, kweli.
Bye.
Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa? Mwanangu unafeli, kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa? Ukichelewa chelewa mwana itakula kwako, ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako, ukichelewa chelewa wacha mwaiwe zako, ukichelewa chelewa ndugu yangu itakula kwako. Kama unampenda.
Da, sema yule mtoto aliyopita hapa makalio.
Oya mwanangu mwenyewe, mwanangu mwenyewe.
Ah, mwanangu Jeku vipi?
Oya mwanangu, oya.
Kama kawaida.
Oya mwanangu chenga mimi mbaya.
Vipi huko ulipotoka? Wewe mbaya eh?
Oya mwanangu.
Tayari shamaliza.
Oya mimi nishamaliza mapema sana. Alafu sasa hivi mimi mwenzio kama hujui napiga panapouma. Yaani napiga pale pale kwenye mshono panapouma, mimi ndo napiga.
Palipotatuka.
Eh, tunapiga pale pale kwenye mshono, yani tunapiga panapouma.
Sasa vipi huko endapo?
Ehe. Vipi?
Fresh.
Yaani nikamsimamisha mtoto, acha nimpige swaga.
Eh. Swaga, swaga.
Piga swaga, geuza geuza.
Eh.
Oya mtoto mixa kangata ngata vidole, kuchuma chuma vijani.
Vidole. Eh.
Wenyewe kunini bwana? Nikamwambia mimi ndo hivyo.
Eh.
Oya mtoto sikakubali. Nakwambiaje? Kuanzia sasa hivi hivi ninavyoongea.
Eh.
Hawa aliyepita hapa yule. Oya yule shemeji yako.
Yule demu alopita kaenda hivi.
Eh, yule shemeji yako.
Yule demu.
Eh, ndiyo.
Sasa mimi wangu na dawa eh.
Sikiliza chenga, sio dawa, swaga. Oya mwanangu mimi na maneno, panchi zinatoka, panchi moja, mbili, tatu mpaka milioni zipo humu.
Eh.
Ah. Yaani mimi nikitema tu kwa mwanamke swaga zangu hawezi kukataa, lazima nielewe. Ndio maana mwanangu pindi nampanga ule mpaka kaelewa.
Wewe mbaya.
Oya mwanangu, si mchezo.
Wewe mbaya. Eh, eh, eh.
Sasa kingine kabla hujaondoka. Oya, ndio nakupangilia sasa hivi. Haya nayoongea ya hifadhi, sio anaingilia huko anatokea huku.
Hapana, hayo maneno natia humu kwenye bichi.
Yaweke kwenye kichwa baba. Yatie humo baba, sawa? Kuanzia sasa hivi yule ni nani?
Natia kwenye kichwa.
Yule ni shemeji yako.
Shemeji yangu.
Una maana ukimkuta mtaani, alafu kingine ukiona mtu yote anamzingua hapa mtaani, oya dili naye huyo.
Nikimuona tu shemeji.
Sawa, afu njoo nipangilie mimi. Tukaluke naye. Sawa mwanangu? Nanunua.
Haina shida. Kwanza kidogo nikajioni naenda hivi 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 huko macho macho.
Sasa wapi? Wapi? Ah, barida ina shida. Basi utanikuta maskani pale.
Eh. Haina shida.
Haya sawa.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Ah, wewe mkali kabisa wewe.
Vipi jamani?
Shwari.
Safi.
Wapi tena?
Mtaa ya kati hapo.
Ah, mwenyewe alikuwa anaenda zangu harakati harakati hapo. Unajua tena maisha yetu. Niambieni.
Nataka nikuulize swali kuhusu rafiki yako.
Rafiki gani? Maana mimi na marafiki wengi unajua.
Huyu alohamia sasa hivi hapo mtaa kati.
Ah, Sam kumbe. Kafanyaje tena?
Amenitongoza mimi simuelewi. Yaani simuelewelewi kabisa.
Sam mbona yuko fresh? Alafu Sam kwanza yupo mtupisi sana, alafu bwana mambo ya mademu mademu. Yaani kama amekutongoza wewe mkunjulie tu. Alafu pia Sam ni mtu fulani hivi kwa kweli kuna pesa pesa, kuna matamati. Kwa hiyo ukiishi naye mwanangu, wewe utaenjoy, wewe utafurahi.
Ya kweli hayo.
Ya kweli. Sasa mimi kwa nini nikudanganya jamani? Wewe usijali wala nini. Yaani yule yupo fresh kabisa.
Kwa hiyo unanishauri nini kuhusu yule rafiki yako?
Mimi nachokushauri hapa, wewe mkubalie tu. Yaani kama amekutongoza nini, wewe mkunjulie tu, ishi naye. Afu mimi napenda nini nikikuita shemeji, tukutana shemeji sijui nini na nini. Hivyo yani, si unajua? Yaani upo gudi kabisa mwanangu ana. Yaani tangiaje mtaa huu? Rafiki yangu wa kwanza. Na mimi nakaa naye tukikaa hivi tunapiga story tu za kawaida hivi na hivi. Hana mambo mengi kama unavyodhani wewe. Kwa hiyo mkunjulie nafsi tuishi naye. Fresh.
Basi sawa.
Yuzo kweli, usije ukamuingiza rafiki yangu kwenye shimo baya. Unajua mi huyu ni udugu wangu, rafiki yangu nimetoka naye mbali.
Wewe usijali.
Sitaki aingie kwenye sehemu mbaya.
Yaani kuhusu yule rafiki yako, yaani kwanza yaani wewe usijali kabisa. Yaani kuhusu huyu yupo mikono salama. Umeona? Kwa sababu yule mwanangu namjua vizuri. Ana mambo hayo. Kwa hiyo wewe nikutoe wasiwasi tu, rafiki yako yupo sehemu salama. Yaani wewe usijali kabisa. Alafu pia akiwa naye yule, naye kidogo utaenjoy, wewe usijali wala nini.
Akiharibikiwa mi nakujua wewe, kwa sababu wewe unatembea naye, tabia zake unazijua wewe, sio sisi.
Wewe mkubalie tu mwanangu. Mwishi mwenyewe napenda nikikuita shemeji nini, ukipita mtaani nini, safi yani.
Kweli unapenda uniite hivyo shemeji?
Yaani ipo hivyo, wewe usijali wala nini. Wewe mkunjulie nafsi tu. Mambo yaendelee.
Haya sawa.
Haya sawa Yuzo, si tunaenda hivi, tulikuwa tunapita, tunashukuru.
Kumbe tuende zetu hivyo.
Haya, msijali bana mwenyewe.
Haya, msalimie huyo shemeji.
Haya, msijali bana, baadaye.
Haya, baadaye.
Haya.
Haya.
Shemeji muda wote mimi nakuita toka kule na kuita, ya maana unisikii.
Hebu ngoja kwanza. Shemeji unaniita mimi au kuna mwingine huko nyuma namuita?
Jamani. Hapa tuko mimi na mistimu, labda matofali. Ni wewe.
Kwa nani?
Mimi na ndugu zaidi ya ndugu yangu.
Simjui na ndugu wengi.
Ndugu yangu huyu mmoja namkubali, ananikubali. Kwanza sio muongo. Taarifa zako ninazo. Anaambia wewe ndio mshemeji yake, mke wake, na mara kibao cha kupelekaga mageto. Kwa mimi nilivyokuona tu ndo nikakuita shemeji.
Kwa nani?
Kwa ndugu yangu Nyeku, Nyeku, Nyeku.
Chenga. Hizo taarifa mbona kwanza nasikia kwako? Eh? Wewe kwanza kunitongoza mimi? Eh? Sina mahusiano naye na mimi sijawahi kumpenda, haja kunitamkia kama mimi anampenda. Tena nakuomba hivi, kama kakwambia hizo taarifa zake kama mimi ananipenda, kamwambia akome. Tena wewe mama kuniita shemeji, naomba ukome, uishie hapa, umesikia? Eh? Kwanza mimi nampeleka wapi kwanza? Atanipa nini cha maana yule? Eh? Mimi Nyeku, rafiki yangu kama ulivyokuwa wewe rafiki yangu. Mambo ya penzi mimi mbona kunitamkia kama mimi mpenzi wake? Na imeanza lini? Eh?
Sasa mbona unanichanganya naye? Mwezi uko anaongea we. Mpenzi.
Sikuchanganyi, mimi ndo nachanganya mimi sababu taarifa hizo mimi ngeni kwangu kuzisikia. Sina mahusiano naye na akamwambia tena akome, tena akome kunifuatilia.
Nyeku kasema mpenzi wake, mtu wake, mama mtu.
Mpenzi kuanzia lini? Mmoja kunitamkia kama mimi ananipenda, eh? Mimi Nyeku mshikaji wangu, sio kama ilivyokuwa mshikaji wangu. Shenga, mbona nisikilize. Naomba unikome na kuheshimu, naomba na wewe uheshimu. Umesikia? Na ukitoka hapa kamfuate umbo mwenzio, umwambie hivi akome kuniita mimi mpenzi wake. Mimi na yeye ni marafiki tu. Basi mambo ya mapenzi hayo ishia kwa kwanza, mimi siyajui. Hivyo kwanza kuja kunifahamu wangu hata kidogo. Kwanza hakunitaya kwa kunitamkia kama mimi ananipenda. Si unanielewa?
Kwa mimi nyumba zote unavyoona vijiji vyote hivi nimekimbia kimbia nikuone wewe nikuite shemeji. Kwa nini singeenda kwa watu wengine?
Kwanza huyo yenyewe ananipa nini cha maana hapa? Anaweza kunigaramia mtoto mzuri kama mimi?
Wewe si shemeji wewe Nyeku, Nyeku kule mdada
Naomba tongua hiyo kauli, nishakwambia. Tongua hiyo kauli Chenga. Utanivuruga akili zangu sasa hivi, umesikia? Nampeleka wapi kwanza mimi? Hata mkononi kwangu hajae, eh? Nampeleka wapi?
Jamani. Kwani wanawake wote jamaa mnachopendaga nini? Kile kile kitu kimoja.
Sikia nikwambie Chenga. Naomba ukitoka hapa kamwambie mwenzio. Mama kuniita mimi mpenzi wake akome. Mimi rafiki yangu kama kakwambia kama mimi ni mpenzi wake akudanganya.
Kwa hiyo yule jamaa kumbe muongo au sio?
Na nakwambia ukitoka kamwambia hivi akome, kamwambie hawa wakasema hivi. Kwanza achana mazoea na mimi. Na mambo kunitapakia kama mimi ni mpenzi wake akome. Si unanielewa?
Nimekuelewa mama.
Ndio nishakwambia ukitoka hapa kamfikishia huo ujumbe. Kama
Kama unampenda kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa? Mwanangu unafeli, kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa? Ukichelewa chelewa kwani itakula kwako.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Haya, asante.
Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Yeah, mimi ni mwenyeji mtaa huu.
Kwa sasa hivi unaelekea wapi?
Kwa sasa hivi naelekea nyumbani.
Okay, mimi ni mgeni mtaa huu. Naitwa Sam. Lakini katika pita pita zangu zote huko sijakutana na malaika kama wewe. Wewe ni Msomali eh?
Hamna, Mtanzania.
Anyway, nilikuwa nahitaji angalau hata mtu wa kuwa naye. Tuko vizuri sana, nimevutiwa na wewe.
Hapana, nahisi haiwezekani kwa sababu ni mtu ambaye sikufahamu, afu kwa mimi tu nimekuona kwa mara ya kwanza mtaani kwetu, kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu.
Hata urafiki tu. Tuwe tu marafiki, yani kama utojali labda unaweza ukanipa hata namba zako za simu tukawa marafiki.
Namba?
Eh, namba ya simu. Namba tu ya simu ni kwa ajili ya kuwasiliana.
Hapana.
Ni namba tu ya simu ni kwa ajili ya kuwasiliana.
Namba.
Eh, namba tu ya simu. Nisaidie namba ya simu. Okay, nikusave nani?
Utasave Nasri.
Shukuru.
Yeah.
Unajua nini mpenzi wangu? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tuna bipu kama amesomea hivi. Hebu naomba simu.
Wewe nani?
Huyu ni dadangu. Na mpango siku nikupeleke ili ukamuone muweze kujuana.
Una bahati. Nikajua wewe ni demu wako. Ningevunja vunja simu hapa mbele yako ukabaki na betri tu hapa.
Mpenzi wangu, ni wivu tu. Una lolote?
Sasa ulitaka nisikuonee wivu? Kwani wewe ni kakangu? Alafu nataka siku nipeleke kwa dada yako ili nikakusemea yote unayoyafanya.
Mambo gani hayo?
Hizi vurugu vurugu zako unazonifanyia nashindwa hata kulala.
Ah, fujo tu. Kuna kufanya fujo.
Mimi sitaki.
Utaki nini